Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Umefurahishwa na kile ambacho Medo amefanya?
Nimefurahishwa nacho sana na ni kikubwa tu nilikuwa napitia pitia pia katika msimamo ni jinsi gani hizi timu zinazidi kutushangaza kiukweli, kwa sababu ni hivi juzi tu Ihefu walikuwa mkiani wakikanyagwa na timu zote, lakini Ihefu akajitoa pale akaenda mpaka kwenye nafasi ya 13 akimshusha Dodoma Jiji, Dodoma Jiji akichukua nafasi ya Ihefu.
Yeah.
Lakini mara baada ya matokeo ya siku ya jana Ihefu kuwafunga Coastal Union, Ihefu
Dodoma kuwafunga Coastal Union.
Dodoma.
Dodoma kuwafunga Coastal Union, Ihefu wenyewe wametoka kabisa kule Dodoma wametoka kule mkiani wamefika kwenye nafasi ya 13.
Coastal Union. Dodoma.
Hizi timu hizi timu hizi timu
Kuna kitu utakuwa unakitafuta.
hizi timu hizi timu hizi timu jamani.
Sasa hivi anakifanya
Haiwezekani Ihefu kukae hapa.
Ihefu ilikaa hivyo kwa sababu tulikuwa tunaizungumza sana. Yes, kwa hiyo ni Ahmed, kiukweli msimamo saa hii hautabiriki kabisa kabisa, chochote kinaweza kutokea wakati wowote. Polisi ameshushwa na pointi zake 9 kule chini. Na yeye akishinda huenda akatoka kule akasogea juu. Kwa hiyo hii bato inaendelea pakubwa sana.
Basi safi, wakati hayo inaendelea katika ligi kuu, utakuja kujuza pia kuhusiana na mchezo ambao utapigwa ile au tumalize kabisa ligi kuu.
Bila shaka tumalize ligi kuu tuende na
Tumalize.
Tumalize.
mengine
Basi tumalize ligi kuu manake mambo yako mengi kweli kweli.
sana.
Kutoka ligi kuu sasa kombe la shirikisho linanukia nukia. KMC wako dimbani kucheza na Mbeya City.
Mm. Yeah. Game nzuri kwa aina ya timu zote mbili. Unategemea game nzuri, na mimi ambacho kitanifurahisha na nataka kukiangalia sana ni aina ya bench la ufundi la timu zote mbili. Abdalla yule wa Mbeya City anafanya kazi nzuri sana. Coach pia Thierry Hitima na KMC ni kocha mzuri sana. Wote wana baadhi ya wachezaji ambao ni wazuri. Bahati mbaya kiasi fulani ni kwamba KMC hapa katikati kuna baadhi ya wachezaji wao ambao ni muhimu kwelikweli walikuwa wanakosekana. Walikuwa wanamkosa mtu kama Manu Mvuyekure, ni mchezaji ambaye ana msaada sana katikati ya uwanja kwenye kikosi cha KMC. Hapa katikati amekuwa anakosekana. Awesu pia alikosekana, lakini fullback wao yule ambaye alitokaga Coast akapata yes, Hans pia alikuwa anakosekana.
Hans Masudi.
Wachezaji watatu hao ambao ndani ya kikosi cha KMC walikuwa na msaada mkubwa sana haswa kwenye kushambulia. Unajua kwa mfano Hans watu wanamuona fullback, lakini ni moja ya mafullback ambao ability yake ya kushambulia ni kubwa sana. Manu pamoja na Awesu pia kila mtu anafahamu ubora wao wachezaji. Kwa hiyo kwa kulinganisha tu kwa mfano kikosi cha KMC na kocha wao, unaona kabisa kuna mechi fulani ambayo nzuri watakupa. Bahati mbaya ni kosa wachezaji watatu ambao ni muhimu. Na kwa upande wa Mbeya City pia ni hivyo hivyo. Mimi nataka tu kuangalia jinsi gani ambavyo wachezaji wa Mbeya City watazidi kuimarika kulingana na jinsi ambavyo kocha wao anataka kucheza. Of course sijui kama ni confidence kiasi fulani inaonekana kama kitu kipya kwao kujaribu kucheza kuanzia chini kabisa. Na ninachokipenda ni kwamba coach wao Abdalla ni kwamba kile ndio ambacho anakiamini na mara zote sijawahi kumuona akikichange hicho. Anataka timu yake icheze kuanzia chini, na hata kama kuna baadhi ya makosa atakuwa anayafanya, mechi ijayo bado anaenda kucheza hivyo hivyo. Na mara nyingi Mbeya makosa ambayo huwa anayafanya kama wanajaribu kucheza kuanzia chini, kuna muda huwa ukiwaekea pressure hivi kidogo wanapoteza mipira kwenye maeneo hatari, na mara nyingi wanafungwa magoli ya namna hiyo. Mimi naamini ni zaidi ya 90% ambayo magoli ambayo wamefungwa Mbeya City season hii ni magoli ambayo yanatokana na wao kupoteza mipira kwenye maeneo yao hatarishi, na timu pinzani wakiwapora mara nyingi huwa wanawafunga. Kwa hiyo ni kwa wachezaji jinsi gani ambavyo wanaweza wakawa comfortable kuanzisha mashambulizi kuanzia chini na wasiwe na papara ya kupoteza mipira kwenye maeneo yao, lakini kwa aina tu ya timu zote mbili wachezaji wao, lakini vile vile mabenchi ya timu zote mbili, unategemea kabisa kuona mechi fulani ambayo ni nzuri.
Yeah. Mechi itakuwa nzuri katika msimamo wa ligi kuu. KMC wako nafasi ya 10 wakiwa na alama 15, wakati Mbeya City wako nafasi ya 7 wakiwa na alama 19. Mbeya City wamecheza mechi 14 ambazo ni sawa sawa na KMC. Kuna tofauti hapo ya alama, inabidi KMC wamalize gap, lakini licha ya kumaliza gap hilo, KMC mara ya mwisho wameshinda dhidi ya Azam mwezi wa 10, lakini baada ya hapo zimepita mechi 6 bila ya kupata ushindi. Wamepoteza 3, wametoka sare. Amini wamepoteza mechi 4, wametoka sare mechi 2. Kwa hivyo hawana mfululizo wa matokeo mazuri.
It's not good. Yeah, licha ya kwamba machoni wanavutia hivi unavyoangalia, lakini it's not good. Yaani kwa sasa hivi kwa Hitimana Atakuwa anaambia wachezaji wake kwamba tunacheza soka la kuvutia machoni mwa watu, lakini bila matokeo chanya hii yote mpira ambao unavutia hauna maana yoyote. Ni lazima tuanze kushinda mechi za mpira wa miguu, kitu ambacho kitakuwa kinampa matumaini ni kwamba kuna muundo tayari wa uchezaji, kwamba wakati tunapata matokeo chanya hivi ndivyo tulivyokuwa tunacheza.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ni mipira inatakiwa ingie zaidi wavuni, tushinde zaidi mechi. Kwa hiyo ni jinsi gani wachezaji walivyokuwa wanatekeleza kile anachoagiza uwanjani, na wachezaji bado wanafanya vile vile. Na hii nilikuwa nasema hata kipindi kile wakati tunaongea kuhusu EF, ni mipira tu inagoma kuingia uwanjani, sio kwamba KMC wanacheza vibaya.
Yeah.
Kuna muda huwa inatokea kwa timu yoyote ile, labda ukishindwa shanga moja moja ama ushindi kabisa unafungwa, lakini wanatengeza nafasi za kutosha. Kwa hiyo kuna muda mwingine hakuna kitu kingine kocha anaweza akafanya, na wachezaji muda mwingine unaweza ukawalaumu, nao wanaweza wakasema hivi bro, mimi sitaki kuweka mpira wavuni pale, unagoma tu kuingia, sasa nitafanyaje?
Kweli.
Nikiweka hivi mara kipa na vidole kagusa nje.
Sawa sawa. Kwa hivyo shughuli ndio hivyo. Mbeya City nao mechi 5 mfululizo bila ya ushindi. Kwa hivyo kazi ipo. Bana, draw imefanyika ya mzunguko wa pili, raundi ya pili ile ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Sure.
Bwana, kutapigwa kweli kweli mechi 48. Mechi 48.
Yeah, mechi 48.
Sasa na timu za ligi kuu zimeshaingia humu na tayari zimeshapangwa.
Yep.
Ukitaja hapa moja moja tunaweza tukamaliza siku nzima. Au unasemaje Mai?
Ni nyingi, labda tutaje
Ni nyingi, ni nyingi.
48.
chache, lakini timu ni nyingi sana ambazo tayari zimeingia humo moja kwa moja.
Nini?
48 nyingi eh.
Sio timu 48.
Eh.
48 mara mbili.
Ah, eh.
Mechi ndo 48.
Nacho inakuwa ni vipi bwana?
Lakini kwa timu za ligi kuu bwana, vigogo Yanga atacheza dhidi ya Kurugenzi FC, Simba atakipiga na Eagle FC, wakati Azam FC itacheza na Malimao FC.
Eh, Azam atacheza na Malimao eh.
Azam FC watacheza na Malimao.
Jana watu waliongea kweli kweli, jamani, Malimao ni timu. Kwani vipi?
Malimao FC ndo watakipiga na Azam FC. Sasa mechi hizi zitaanza kuchezwa Disemba 9 mpaka 11. Kwa hivyo kitapigwa kweli kweli kuanzia madaraja ya chini hapo mpaka 11 kwa raundi hii sasa.
Disemba 9 na leo tayari ni tarehe 1 mwezi wa 12.
Wa 12
Kwa hiyo leo ni Disemba mosi.
Disemba mosi.
Yes. Kwa hiyo tuna siku 8 kuelekea huko.
Basi safi, hakuna tabu. Watu wapashe bana, timu za ligi kuu tunazitegemea zifanye vizuri, lakini si wazee wa mpira huu bwana. Lote linaweza kutokea.
Zinang'ang'aniwaga.
Jamani.
Shangaza mkang'ang'aniwa na Malimao.
Unang'ang'aniwa na Malimao uzuri kabisa. Simba anang'ang'aniwa na Eagle yule.
Lakini mimi kwenye mashindano kama haya huwa napenda hizi timu za madaraja ya chini pia zipige hatua fulani, na kwenye tournament kama hizo huwa wanafanikiwa kufanya hivyo, lakini kwetu sisi sio mara kwa mara. Maana nakumbuka kuna kipindi Sahari alijipapatua, sijui alifika nusu fainali ile robo, alitolewa na Namungo.
Robo.
Yes, kwa kama hivyo unaweza kukuta labda timu kama Sahari All Stars wanajipatua wanafika sehemu fulani, na wakifika kwenye hatua kama hizo huwa saa nyingine ndio hivyo, kuna baadhi ya wachezaji labda anaweza kupata. Nafikiri kuna mchezaji mmoja George alikuwa anampenda, lakini season hii nafikiri atakuwa amekudisappoint. Alikuwa polisi Tiote yule.
Kasim Haruna sasa hivi kuna Mungo.
Kasim Haruna, yes. Alitokea Sahari yule jamaa.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kama hivyo, labda kuna baadhi ya wachezaji wakifika ngazi kama hizo hawezi kutoka kapa ile kabisa, wanaweza wakafikia ngazi fulani. Of course kama huyo Kasim Haruna msimu huu sio mzuri, lakini huwezi kusema zile tournament zile kwake zilikuwa bure kabisa.
Yeah.
Mpaka sasa hizi kudumu kwenye kikosi cha Namungo kwake sio kitu kidogo hivyo. Ukiachana na hiyo pia hata kwenye hizi timu za ligi kuu ambazo kwenye ligi ni mbio ndefu, kuna timu haziwezi yani kukomaa ile mwanzo mwisho kushikilia bomba, lakini kwenye tournament hizi mechi moja umetolewa, kuna kitu anaweza akakifanya. Mfano Coast season iliyopita kufika fainali, na fainali yao Almanusra walichukua hata taji lenyewe. Ni hivyo tu, ubora Young Africans papatu papatu na za hapa na pale hadi kwenye mikwaju ya penalty, kishafika penalty tena ni 50-50. Kwa hiyo huwa kuna ladha fulani hivi inapatikana kwenye hizi tournament kama hizi, timu zile ambazo huzitarajii huwa zinafika mbali na huwa wananufaika na katika namna ya hapa na pale.
Okay, basi sawa sawa, tusubiri na kuona, au sio Mbangile?
Yes, sawa.
Kipigwa alafu tashughulika tu, kwa sababu mwisho wa siku inaanza kama masiara hivi, alafu mwisho ndo watu wanakuwa serious. Kuna nafasi ya kuelekea kombe la shirikisho kutokea huku. Kwa hivyo ni muhimu kweli kweli. Kwa yule ambaye unasema huku ligi kuu bwana pagumu, ila huku Mimi nitaenda kufa na mtu, kwa hivyo inawezekana.
Inawezekana.
Kumng'ang'ania mtu. Sawa, tupate nafasi pia ya kusikia kile ambacho amekisema meneja mashindano wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Baraka Kizuguto kuhusiana na draw hiyo.
Safi.
Navitakia vilabu vyote 64 maandalizi mema, wakae mkao wa tayari kwamba kuanzia tarehe 9 tutakuwa na michezo hii kuelekea katika hatua hii. Kwa hiyo raundi ya 64 tunakwenda kupunguza timu 32, Januari itakuwa na timu 32. Kwa nafasi ipo wazi na tumekuwa na historia ya timu nyingi kufanya vizuri ambazo zikutegemewa. Kwa hiyo tunaomba kila mmoja akajiandae kwa nafasi yake ili tuweze kukutana katika hatua 32 Januari, tuone nani aliweza kupita huku, na TFF itaendelea kusimamia kuona kwamba michezo yote inachezeka katika mazingira mazuri na usawa wa kuona mtu anaweza kupata matokeo katika aina yote ambavyo anaweza.
Watu wajipange waende wakakabiliane, alafu mwisho wa siku kitaeleweka bwana, mbivu na mbichi kuelekea katika hatua hizo zinazofuata. Kwa hivyo shughuli ndio imekuwa hivyo kuelekea kwenye raundi hiyo ya pili ya kombe la shirikisho la Azam Sports kama tulivyokujuza awali kabisa.
Car Light Solutions. Ndiyo, tunatengeneza lenzi za taa mbalimbali za magari. Taa kuvunjika, ikiingia ukungu, tunaitengeneza lenzi mbadala na kuirudisha kwenye hali ya upya kabisa. Pia tunatoa lenzi iliyochakavu au vipande vilivyosalia baada ya kuvunjika na kuitengeneza lenzi mbadala, kisha tunaivesha kwenye taa husika na taa inarudi kuwa mpya kabisa, wala haipauki tena. Tunapatikana Tabata Sanane mkabala na kituo kidogo cha polisi Segerea. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0714 991 371 au WhatsApp namba +447 578 682 814.